Pengine Watanzania wangependa kufahamu, Tanzania wanamuita Mbotonyo, ana majina mengi sana. Kipindi amefika Rwanda, wana Rwanda walipata tabu kutamka jina lake au walimpa nickname nyingine? Mboto, mambo vipi basi?
Mimi niko poa kabisa. Mimi niko poa.
Mboto ilitembea, Mbotonyo ilitembea au jina jipya lilipatikana?
Kule watu tu walikuwa unajua kwa jinsi tulivyo sisi wana Yanga tunaonekana kama watoto wa Kagame yani. Kwa sababu tumepata mapokezi mazuri na leo ilikuwa ni siku ya usafi pale Rwanda, kwa hiyo barabara zinafungwa zote, gari hazitembei, lakini Mheshimiwa Kagame alitoa kauli kwamba hao wana Yanga, wananchi wasifungiwe barabara, kila watakapopita na gari yao wakijitambulisha wao ni watu kutoka Tanzania, basi waruhusiwe wapite. Kwa hiyo tunajulikana kama watoto wa Kagame sisi Young Africans. Yeah.
Upo karibu sana na klabu ya Young Africans. Pengine kwa nini uliamua kuchagua kusafiri na mashabiki, si timu kwa ujumla, na nafasi ilikuwepo kwa upande wako?
Kuna taratibu nyingi. Kuna watu ambao walitakiwa wasafiri na ndege na kuna watu walitakiwa kusafiri na basi. Sisi tukafurahi pia. Tulisubiri kuambiwa na viongozi tutakwenda na nini. Tukaambiwa mtakwenda na basi, sio ndege. Tukasema kwa sababu nikaangalia ratiba yangu ya kazi ili niruhusu mimi kwenda. Nikamwambia viongozi hakuna tabu, mimi nasafiri. Nikaweza kusafiri na timu kupitia mabasi. Tumekwenda Kigali, sio mbali sana. Hapo dakika 15 tu.
Kitu gani hasa uli enjoy kipindi upo Rwanda?
Kitu ambacho nimeenjoy ni kuona ule mji uko msafi kiasi kile. Kuona mji ambao wanafata taratibu, mabodaboda wao kiukweli mabodaboda wetu huku Tanzania wanatakiwa wajishikilie sasa. Bodaboda kule ni lazima kuvaa viatu vya kufunika. Hiyo ni sheria. Kwa hiyo bodaboda mwenyewe akivaa kanda mbili, wale wenzie wakimuona wanaanza naye ugomvi. Sisi bodaboda anavaa kanda mbili, lakini pia kuna kuvaa kofia. Bodaboda sheria, ukishakuwa tu wewe pikipiki yako umeisajili kwamba ni ya kibiashara, kwa maana hiyo utapakiza watu. Unatakiwa uwe na kofia mbili. Sisi kwetu unakuta bodaboda kofia hana, side mirror hana. Wale jamaa wako hivi wamenyoka. Kwenye taa hakuna bodaboda kuvuka, simama. Kwa hiyo mimi nimeenjoy kuona vile yani. Nimeenjoy kupita kiwango sana sana sana.
Watoto wazuri wameongelewa sana
Watoto wazuri wapo. Tanzania tuna watoto wazuri sana sana.
kuliko Rwanda.
Rwanda kila mtu na machaguo yake. Kila mtu na mimi nimewaona kule wazuri. Rwanda kuna watoto wazuri kweli kweli. Ukitazama unaona kabisa mtu. Lakini ukiangalia pia hata kwetu Tanzania wazuri. Lakini sasa hivi tunazungumzia kuhusu Rwanda. Hapo Rwanda pana watoto wazuri sana pia. Tumeona ni watoto wazuri na wanafurahisha zaidi. Yeah.
Kipindi cha pili mashabiki wa Young Africans walikuwa na anikiza kwamba kama inawezekana mechi ya pili ipigwe hapa hapa. Jeuri hiyo mashabiki wa Yanga wanaitoa wapi? Endelea.
Kikubwa ni kwamba mechi ya marudiano sisi tutasikiliza tu CAF anasemaje. Kama Kagame atasema tucheze hapa, labda ikitokea rais wa Burundi yeye akasema mechi ikachezwe Burundi, pia sisi tutakwenda. Sisi tunachohitaji ni kuzunguka East Africa. Tutakapoambiwa kwamba mechi inaenda kuchezwa Eritrea, tutaenda Ethiopia, tutaenda. Sisi tunaangalia wapi viongozi watatupeleka. Kwa hiyo tunaangalia kama, natamani hata viongozi wetu waseme kidogo huku kwetu kiwanja kimeleta shida, nyasi ziliondoka ghafla na nini. Kwa hiyo sehemu ambako tunaona nyasi ambazo ziko na zimenyooka ziko Eritrea ili tuende.
Wapinzani wenu nao walicheza siku ya jana Simba Sports Club, na mchezo wao ulimalizika goli 2 kwa pande zote mbili. Unadhani nafasi yao ipo vipi kuelekea mchezo wa marudiano?
Sikuitazama mechi, sijaona uwezo, lakini niliona clip za mashabiki wakitoa lawama kwa baadhi ya wachezaji wao. Onana kakosea hiki, sijui nani kakosea hiki. Binafsi mimi niwaambie, tatizo letu mashabiki wa Tanzania tuna mihemko sana. Ile mihemko inapelekea anaweza aliye mzuri aonekane mbaya, aliye hivi. Huyo Onana ndio mtu ametoka kusifiwa juzi hapa. Kama amecheza vizuri, amefanya vizuri. Leo hamna mchezaji anayeweza kusimama kwenye uwezo wa kiwango kimoja.
Na hata lawama zilimwendea golikipa mpya ambaye jana alipata nafasi ya kwanza kuidakia klabu ya Simba.
Wapo makipa Simba wamepita na walikuwa wanafungwa na timu za nje. Manula mwenyewe Tanzania One alishafungwa. Kwa hiyo mimi si ruhusu hiyo. Mimi niwaombe tu mashabiki wa Simba kama wanahitaji ushindi wamwache kocha apange.
Inawezekana yule kafungwa, ni mechi ilitokea hivyo, lakini inawezekana mechi nyingine kama ataaminiwa anaweza akacheza na akafanya vizuri, anaweza asicheze yeye akacheza mtu mwingine akafanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania tuwe tunaondoa ile mihemko basi.
Mnarejea Tanzania tarehe 20, mnamenyana na Namungo FC. Cedric Kaze, kocha ambaye anaifahamu Young Africans kwa takriban misimu miwili sasa. Mechi itakuwa ya upande wa aina gani, hususan kama hivi mmetoka katika safari ya umbali mrefu?
Mechi ni ngumu kwa sababu Namungo ni timu nzuri, lakini pia kocha aliyeenda pale ni kocha aliyewahi kufundisha academy ya Barcelona. Huyo mtu mpira anaujua, lakini anakutana na mtu ambaye ameifundisha sio academy, amefundisha timu kubwa kubwa za Afrika, anaitwa Gamondi. Kwa hiyo kuna Pira Kaze na kuna Pira Gamondi. Pira Gamondi nina uhakika mechi inaweza ikawa ngumu, lakini Yanga itashinda tu. Kushinda bado kuko pale pale, na Mungu anaweza akapigwa, ni kama kufa. Ni kama kufa kwa maana ya kwamba kufa kupo. Wandengereko wanasema kifo kimbonaga, kwamba kufa watu watakufa tu, kifo kimeumbwa. Kwa hiyo Namungo wameandaliwa kifo, watakufa, lakini wanaweza wakasumbua yule Israeli mara wakimbilie kifo, labda kinatakiwa kuwakuta Dar es Salaam, wao wakazunguka muda huu wako Tabora, muda huu wanaenda kuzunguka, unasumbua mahakama, lakini mwisho wa siku linakuja kudondokea jambo ambalo kitakukuta kitu.
Ni kama mahakama hivi unaisumbua sumbua. Nikushukuru sana.
Mimi nawashukuru pia, asanteni sana.
Asante sana.
Sauti zilikauka kwa sababu tulikuwa tunajaribu kujifunza zile ulokozi sijui nini nini. Yani maneno maneno yao ya.
Ndio, na misosi ulidandia kama yote hivi unabadilisha tu.
Nini?
Misosi.
Nielewe swali na maana.
Misosi ulidandia, unakula nyama, unakula wali, unakula hiki.
Si ndio? Yani nilielewe swali ya.
Ndio.
Sikudandia. Sikudandia.
Oa, tumtafute ule.